Nafikiri mchezo mzuri. Sometime kwanza tunamshukuru Mungu tumepata matokeo. Nafikiri kwa ndio kitu muhimu kuliko chochote. Sio unapocheza mechi ya mwanzo ya ligi unahitaji kupata, inatujenga kwenye confidence vile vile. Tumeanza ligi vizuri, lakini inatujenga confidence kwenye mchezo wetu unaofuata. Sio? Nafikiri kucheza na timu ambayo inacheza low block, ambao kama ambavyo tumecheza leo ilikuwa ni ngumu. That's why first half tukutumia nguvu kubwa kwa sababu tunaweka energy kwa mechi ambayo inafuata, lakini washukuru wachezaji wamecheza kwa yale maelekezo.
Kocha, kwenye mchezo ujao wa kimataifa unasimama kama kocha mkuu. Umeangalia kikosi leo, lakini umekuwa nacho katika mazoezi siku mbili tatu, umekionaje kiujumla?
Mimi nafikiri tuna timu nzuri na tuna adapt kidogo kidogo, sio sometime inapokuja kwenye mabadiliko kama haya ya walimu, kuna vitu ambavyo vitamiss, lakini kuna vitu ambavyo tunahitaji kupull. Mimi nafikiri Simba na wachezaji wazuri kwa sasa. Tunahitaji kuhakikisha kwamba tuna push zaidi, na naamini kwamba kwa aina ya wachezaji ambao tuliokuwa tunao tunaweza tukafika mbali, sio?
Mara baada ya kuchaguliwa kusimamia mchezo dhidi ya Gaborone, mashabiki wamekuamini sana. Unawaambiaje mashabiki wa Simba?
Mimi nafikiri tuna Simba na washabiki wazuri kabisa, so na ni washabiki ambao kwangu mimi nasema ni washabiki ambao wanajua mpira, sio doesn't matter wanapata matokeo gani, wao unakuta wako uwanjani. Kwa hivyo tunahitaji kuwa support, na kwa support yake ni kuhakikisha kwamba tunashinda mechi zetu ili kuone tunawapa nguvu ili waweze kuja wengi na waweze kuwa na ile momentum yao ya kusupport.
Haya kocha, shukrani.
Asante.
Jamani, Mike umetoka kwenye mechi ya Simba dhidi ya Fountain Gate, tumetazama Simba wakipata matokeo. Kiujumla umeonaje mchezo?
Nafikiri mchezo mzuri. Sometime kwanza tunamshukuru Mungu tumepata matokeo. Nafikiri kwa ndio kitu muhimu kuliko chochote. Sio unapocheza mechi ya mwanzo ya ligi unahitaji kupata, inatujenga kwenye confidence vile vile. Tumeanza ligi vizuri, lakini inatujenga confidence kwenye mchezo wetu unaofuata, sio? Nafikiri kucheza na timu ambayo inacheza low block, ambao kama ambavyo tumecheza leo ilikuwa ni ngumu. That's why first half tukutumia nguvu kubwa kwa sababu tunaweka energy kwa mechi ambayo inafuata, lakini washukuru wachezaji wamecheza kwa yale maelekezo.
Kocha, kwenye mchezo ujao wa kimataifa unasimama kama kocha mkuu. Umeangalia kikosi leo, lakini umekuwa nacho katika mazoezi siku mbili tatu, umekionaje kiujumla?
Mimi nafikiri tuna timu nzuri na tuna adapt kidogo kidogo, sio sometime inapokuja kwenye mabadiliko kama haya ya walimu, kuna vitu ambavyo vitamiss, lakini kuna vitu ambavyo tunahitaji kupull. Mimi nafikiri Simba na wachezaji wazuri kwa sasa. Tunahitaji kuhakikisha kwamba tuna push zaidi, na naamini kwamba kwa aina ya wachezaji ambao tuliokuwa tunao tunaweza tukafika mbali, sio?
Mara baada ya kuchaguliwa kusimamia mchezo dhidi ya Gaborone, mashabiki wamekuamini sana. Unawaambiaje mashabiki wa Simba?
Mimi nafikiri tuna Simba na washabiki wazuri kabisa, so na ni washabiki ambao kwangu mimi nasema ni washabiki ambao wanajua mpira, sio doesn't matter wanapata matokeo gani, wao unakuta wako uwanjani. Kwa hivyo tunahitaji kuwa support, na kwa support yake ni kuhakikisha kwamba tunashinda mechi zetu ili kuone tunawapa nguvu ili waweze kuja wengi na waweze kuwa na ile momentum yao ya kusupport.
Haya kocha, shukrani.
Asante.
Tukiamini msimu huu wana Simba tupunguze pressure, naamini mambo mazuri yanakuja. Mambo mazuri yanakuja. Na mimi niwaombe viongozi wa klabu ya Simba wapunguze tempo, wapunguze shida pale ndani wenyewe kwa kipindi hiki ambayo tunaelekea kwenye uchaguzi mwezi wa kwanza, ili wahakikishe kwamba wampe ushirikiano kocha huyu wa muda, lakini hata huyo anayokuja pia wampe ushirikiano. Timu yetu tuna malengo makubwa ya kwenda semi final mpaka kucheza final Champions League. Huku shirikisho sasa sehemu yetu. Huku tulienda tu choo cha dharura, choo cha kina mama, choo cha kiume ndio hichi Champions League. Lakini wenzetu tuwashuhudie tu wakiwa makundi, wakitoka hapo watarudi tu pale kulima matembele yao na nyanya. Hawana safari hawa. Timu unacheza na Pamba. Timu unacheza na Pamba. Ndani ya dakika 90 unafunga goli tatu lakini unapumuliwa. Sasa kuna nini? Pamba hawana professional player. Pamba wana local player, wanakusumbua. Sasa kuna jipi? Lakini sisi ndio wenyeji wa hizi kazi. Tumeanza vibaya lakini tunaenda kumaliza vizuri. Hata na Bravo mechi ya kwanza ya makundi tulishinda goli moja kwa shida sana, lakini tulivyokuja kufuata mechi zinazofuata mtu anakula tatu, anakula mbili, mpaka tunaenda pale kwao tunafuzu, tulikuwa tunaenda robo finali tukiwa kwao pale pale.
Kwa binafsi sisi tumejipanga vizuri msimu huu kwa ajili ya kurudisha mataji, lakini kwa ajili ya kufika semi final ndio kituo chetu cha kwanza, sio robo. Robo sisi tushazichoka. Wao walikuwa wanatuitazama mwaka robo akiwa ameishia makundi msimu. Na maana hata bosi wao kawaambia target yao msimu ujao ni makundi.
Na
Maana yake hana uhakika wa kufika robo.
Sio wameishia kundi, wamekosa goli moja, wamekosa goli moja,
Yaani uwezo wa kufika robo hawana, target yao ni makundi.
Yaani kwa Mkapa hapo wamekosa
wamekosa goli moja.
Lakini sisi uhakika kwamba mwaka huu target yetu semi final, tukitoka semi final tunaingia pale pale kwenye 18, na ndio maana mechi yetu haina mashabiki siku ya Jumapili.
goli moja. Wamekosa goli moja mwaka jana.
Unajua kwa nini? Unajua kwa nini Jumapili mechi yetu inakuwa haina mashabiki?
Sema kwa nini?
Siku zote mkubwa ndio anawekewa vigingi mbele. Mtoto hata saa 8 usiku anatembea na akabu. Pita wewe kama teja kukabu.
Au pita kama una
Lakini mtoto hata saa 8 usiku atapita hata kuta mateja 1000 kabu. Kwa sababu mkubwa ndio anakaa na pesa.
au kama una hela nani anakukaba?
Kwa hiyo tayari viongozi wa CAF wanaamini kwamba Simba kwa sasa kuwa nafasi ya tano sio kwa kubahatisha.
nani wachape wapi?
Wanaamini kabisa watengeneze mazingira ya kutuzoofisha ili wao sisi tusisogee tena.
Wewe sema wote. Eh?
Wakati tuna uhakika msimu ujao tukashika nafasi ya pili au ya tatu.
Kagoma
Sababu malengo yetu kucheza finali. Yaani nusu finali kituo.
Unajua Spain player.
Kwa hiyo ndio maana tunatia alafu chaizi. Lakini tuambie tu mechi ya Jumapili Motsepe na jopo lake lote na wajumbe wake wawepo hapa uwanjani. Sasa tutakuwa mwembe makundi pale. Sawa, hatukiamini. Msimu huu wana Simba tupunguze pressure, naamini mambo mazuri yanakuja. Mambo mazuri yanakuja. Na mimi niwaombe viongozi wa klabu ya Simba wapunguze tempu, wapunguze shida pale ndani wenyewe kwa kipindi hiki ambayo tunaelekea kwenye uchaguzi mwezi wa kwanza, ili wahakikishe kwamba wampe ushirikiano kocha huyu wa muda, lakini hata wao wanaokuja pia wampe ushirikiano. Timu yetu tuna malengo makubwa ya kwenda semi final mpaka kucheza final Champions League. Huku shirikisho sasa sehemu yetu. Huku tulienda tu choo cha dharura, choo cha kina mama, choo cha kiume ndio hichi Champions League. Lakini wenzetu tuwashuhudie tu wakiwa makundi, wakitoka hapo watarudi tu pale kulima matembele yao na nyanya. Hawana safari hawa.
Unabisha ulikuwepo wewe,
Timu unacheza na Pamba. Timu unacheza na Pamba. Ndani ya dakika 90 unafunga goli tatu lakini
Pacome nini?
ulikuwepo.
unapumuliwa. Sasa kuna nini?
Mbona Pacome nini?
Pamba hawana professional player.
Ah, wewe
Pamba wana local player wanakusumbua. Sasa kuna jipi? Lakini sisi ndio wenyeji wa hizi kazi. Tumeanza vibaya lakini tunaenda kumaliza vizuri.
Watoto wa Jangwani,
Hata na Bravo mechi ya kwanza ya makundi tulishinda goli moja kwa shida sana, lakini tulivyokuja kufuata mechi zinazofuata mtu anakula tatu, anakula mbili, mpaka tunaenda pale kwao tunafuzu, tulikuwa tunaenda robo finali tukiwa kwao pale pale.
mchawi jirani.
Kwa binafsi sisi tumejipanga vizuri msimu huu kwa ajili ya kurudisha mataji, lakini kwa ajili ya kufika semi final ndio kituo chetu cha kwanza, sio robo. Robo sisi tushazichoka. Wao walikuwa wanatuitazama mwaka robo akiwa ameishia makundi msimu. Na maana hata bosi wao kawaambia target yao msimu ujao ni makundi.
na
Maana yake hana uhakika wa kufika robo.
Sio wameishia kundi, wamekosa goli moja, wamekosa goli moja,
Yaani uwezo wa kufika robo hawana, target yao ni makundi.
Yaani kwa Mkapa hapo wamekosa
wamekosa goli moja.
Lakini sisi uhakika kwamba mwaka huu target yetu semi final, tukitoka semi final tunaingia pale pale kwenye 18, na ndio maana mechi yetu haina mashabiki siku ya Jumapili.
goli moja. Wamekosa goli moja mwaka jana.
Unajua kwa nini? Unajua kwa nini Jumapili mechi yetu inakuwa haina mashabiki?
Sema kwa nini?
Siku zote mkubwa ndio anawekewa vigingi mbele. Mtoto hata saa 8 usiku anatembea na akabu. Pita wewe kama teja kukabu.
Au pita kama una
Lakini mtoto hata saa 8 usiku atapita hata kuta mateja 1000 kabu. Kwa sababu mkubwa ndio anakaa na pesa.
au kama una hela nani anakukaba?
Kwa hiyo tayari viongozi wa CAF wanaamini kwamba Simba kwa sasa kuwa nafasi ya tano sio kwa kubahatisha.
Nani wachape wapi?
Wanaamini kabisa watengeneze mazingira ya kutuzoofisha ili wao sisi tusisogee tena.
Wewe sema wote. Eh?
Tukiamini msimu huu wana Simba tupunguze pressure, naamini mambo mazuri yanakuja. Mambo mazuri yanakuja. Na mimi niwaombe viongozi wa klabu ya Simba wapunguze tempu, wapunguze shida pale ndani wenyewe kwa kipindi hiki ambayo tunaelekea kwenye uchaguzi mwezi wa kwanza, ili wahakikishe kwamba wampe ushirikiano kocha huyu wa muda, lakini hata wao wanaokuja pia wampe ushirikiano. Timu yetu tuna malengo makubwa ya kwenda semi final mpaka kucheza final Champions League. Huku shirikisho sasa sehemu yetu. Huku tulienda tu choo cha dharura, choo cha kina mama, choo cha kiume ndio hichi Champions League. Lakini wenzetu tuwashuhudie tu wakiwa makundi, wakitoka hapo watarudi tu pale kulima matembele yao na nyanya. Hawana safari hawa.
Unabisha ulikuwepo wewe,
Timu unacheza na Pamba. Timu unacheza na Pamba. Ndani ya dakika 90 unafunga goli tatu
Pacome nini?
ulikuwepo.
lakini unapumuliwa. Sasa kuna nini?
Mbona Pacome nini?
Pamba hawana professional player.
Ah, wewe
Pamba wana local player wanakusumbua. Sasa kuna jipi? Lakini sisi ndio wenyeji wa hizi kazi. Tumeanza vibaya lakini tunaenda kumaliza vizuri.
Watoto wa Jangwani,
Hata na Bravo mechi ya kwanza ya makundi tulishinda goli moja kwa shida sana, lakini tulivyokuja kufuata mechi zinazofuata mtu anakula tatu, anakula mbili, mpaka tunaenda pale kwao tunafuzu, tulikuwa tunaenda robo finali tukiwa kwao pale pale.
mchawi jirani.
Kwa binafsi sisi tumejipanga vizuri msimu huu kwa ajili ya kurudisha mataji, lakini kwa ajili ya kufika semi final ndio kituo chetu cha kwanza, sio robo. Robo sisi tushazichoka. Wao walikuwa wanatuitazama mwaka robo akiwa ameishia makundi msimu. Na maana hata bosi wao kawaambia target yao msimu ujao ni makundi.
na
Sio wameishia kundi, wamekosa goli moja, wamekosa goli moja,
Maana yake hana uhakika wa kufika robo. Yaani uwezo wa kufika robo hawana, target yao ni makundi.
Yaani kwa Mkapa hapo wamekosa
wamekosa goli moja.
Lakini sisi uhakika kwamba mwaka huu target yetu semi final, tukitoka semi final tunaingia pale pale kwenye 18, na ndio maana mechi yetu haina mashabiki siku ya Jumapili.
goli moja. Wamekosa goli moja mwaka jana.
Unajua kwa nini? Unajua kwa nini Jumapili mechi yetu inakuwa haina mashabiki?
Sema kwa nini?
Siku zote mkubwa ndio anawekewa vigingi mbele. Mtoto hata saa 8 usiku anatembea na akabu. Pita wewe kama teja kukabu.
Au pita kama una
Lakini mtoto hata saa 8 usiku atapita hata kuta mateja 1000 kabu. Kwa sababu mkubwa ndio anakaa na pesa.
au kama una hela nani anakukaba?
Kwa hiyo tayari viongozi wa CAF wanaamini kwamba Simba kwa sasa kuwa nafasi ya tano sio kwa kubahatisha.
Nani wa